Mtazamaji wa Jitambue, karibu kwenye nafasi nyingine ya kuweza kujitambua kiundani na mwenendo wa maisha yetu, tukizingatia kwa kufahamu namna gani ambavyo afya ndio msingi ulio imara katika maisha ya kila siku. Niko na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9, lakini bila kusahau juu ya suluhisho zima la maradhi sugu. TR Msigwa, karibu sana.
Asante sana.
Naam, ni kawaida na ndivyo ambavyo tunafanya kwenye hili la kujitambua. Mimi ni Shabani Kanuti ambaye nakuongozea matangazo haya kutoka hapa tulipo. Msigwa, kuna mambo mengi yanaendelea katika ulimwengu na maswali yanazidi kuwa mengi siku hadi siku. Jaribu kutembea katika mitandao ya kijamii pia kutafuta haya na yale na kutana na maswali mengi ambayo pia na mimi yananipagiza wakati mwingine. Maradhi yaliyo mengi tunasema ana upungufu wa kinga ya mwili. HIV inasimama humo humo kwamba ana upungufu wa kinga ya mwili. Sukari ni hivyo hivyo, inategemea tu na kiwango cha ile hali ilivyo. Kuna swali hapa, mtu ambaye ana HIV, mtu ambaye ana sukari, wote wana upungufu wa kinga ya mwili. Kwa nini mtu mwenye HIV ana hatari kubwa ya kupata maradhi nyemelezi kuliko mtu mwenye sukari na kadha?
Si kweli mtu mwenye sukari ana hatari zaidi, kwa sababu anaweza kidonda, akipata kidonda anaweza mguu kama ukuwahi unaweza ukaharibika, na ukiharibika watakata. Maana ya kukata umeshapunguza nguvu kazi, lakini umepunguza kiungo chake kimoja kwa sababu ya sukari. Dalili za sukari, wakati mwingine mtu anakosa nguvu kabisa hata ya kutembea. Mtu anakosa nguvu kabisa ya kuwa na furaha na mkewe. Nywele zinabadilika, ngozi zinabadilika, kutembea hawezi. Vile vile mtu mwenye HIV naye akibanwa sawa sawa, kinga zikipungua kwa kutosha, dalili naye zinakuwa ni kama hivyo hivyo. Kwa hiyo yote ni magonjwa hatari na yote yanastahiki kupata dawa ya 4A9 ili kuimarisha kinga zao. Tunaona hata jana nilikuongea na rafiki yangu mmoja ananiambia mwenza wake haishi kubadilisha, yani kulalamika leo hichi, kesho kile, kesho kutwa kile. Yeye kwa sababu anatumia 4A9 afya yake ni vizuri na anaendelea vizuri, hata kama ana ugonjwa ambao kidogo kwa mwenzake ambaye hajui vipimo vyake anaweza akasema mgonjwa ule ni hatari zaidi. Kwa hiyo wote wenye matatizo ya kinga, afya yao inakuwa si rafiki mpaka pale kinga zinavyoongezeka. Kinga zikiongezeka, tafsiri yake anapata nafuu ya maradhi yanayomkabili na anaendelea vizuri kupambana na shughuli zake. Kwa mfano, magonjwa yaliyojitokeza sasa ya mlipuko ambayo yamemaliza watu wengi sana, lakini hasa waliokuwa kwenye hatari, kwa mujibu waliokuwa wanatoa taarifa, ni wale ambao wana maradhi mengine ambao kidogo ni makubwa zaidi. Na ukitizama msingi wa maradhi hayo ni upotevu wa kinga. Tunasikia watu wa Italy, yani ukiwa mzee sana wanamwahi kumhudumia kijana kwa kuwa umeshapitwa na umri au wewe ni lazima ukute na magonjwa mengi. Lakini ukiwa kijana, tafsiri yake wakisaidia kwa haraka, kinga zako zinaweza zikawa nzuri zaidi na ukaimarika na ukaendelea kufanya shughuli zako vizuri. Kwa hiyo kinga ni kila kitu. Kwa hiyo 4A9 inakuja kutoa suluhisho kwa watu wawili, wa sukari na wa HIV, kwa kuimarika kinga na kufanya shughuli zao ambazo walikuwa hawezi kuzifanya wakati wako kwenye matatizo mengine. Kwa hiyo 4A9 ni jawabu stahiki.
Kuna watu ambao wanapenda majibu ya haraka sana. Nimetumia dawa leo, nataka nione jioni kuna mabadiliko haya. Yaani tunafanya dawa ni kama testi ya chumvi au sukari pale unapoonja ile ladha yake. Wakati huo umeona ile impact ya kile umekifanya. Hao unawashauri nini?
Hiyo si tatizo, ni moja ya changamoto katika upande wa kazi. Kuna watu wanaelewa dawa si chumvi na kuna watu wanaelewa dawa ni chumvi, na kuna mtu anachoka kutumia dawa muda wote. Vinaopelekea watu wachoke kutumia dawa ni vitu vingi sana, kwa sababu matatizo ni mengi katika jamii, na matatizo hayo yanaweza yakamfanya mtu akate tamaa. Senye mtu alipanga yeye atibiwe kwa 100,000 kwa mfano. Sasa akizidisha 100,000 anaona kama anapoteza pesa zake na kupona haponi. Ni maumbile ya binadamu jinsi yalivyo. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake na mtazamo wake.
Si wote watatizama kwa jicho hilo unalotizama wewe. Wajibu wako wewe ni kumwelimisha yule mtumia dawa, ufanisi wa dawa yako ulivyo, uwezo wa dawa yako ulivyo, lakini haitotosha hayo. Itatosha pale atakapotumia dawa akaona yale uliomwambia yanaendana na yale anayoyaona katika afya yake. Pale nafsi yake itatulia na atafurahia huduma ile, na anaweza akawa balozi mzuri sana. Na lazima uwe na tabia ya kuchunguza, na mimi nafikiri muda si mrefu kama tutabahatika kuwepo, nchi yetu itakwenda kwenye masuala ya uchaguzi. Nafikiri si muda mrefu kutoka sasa. Ni vyema wataubahatika kuwepo au tutabahatika kuwepo, ikatumika fursa hiyo kuwapata watu wanaokwenda kutetea maslahi mapana, lakini sio kutetea tu, kutoa mawazo yatakayoweza kufanya yale yaliyokuwa hayawezekani yafanyike na jamii ipate tija ya kutosha. Inaweza ikapunguza malalamiko na mitizamo chanya, kwa sababu mtu akienda sehemu husika anaweza akafanya shughuli zake zote, lakini vile vile mfuko wake unakuwa rafiki kwa kusema mimi nataka leo nimeambiwa nile matunda, anakwenda sokoni, anatoa hela, ananunua matunda, anafanya shughuli zake bila tatizo. Kama anashauriwa ale mboga mboga, wakati hela kununua mboga mboga hana, anawezaje kufikia katika lengo aliloambiwa na daktari wake, kwa sababu kipato chake sio rafiki? Kwa hiyo tunahitaji watu watakaoweza kutizama kwa jicho pana maisha ya watu wa hali ya chini, ili waone njia gani sahihi inayoweza kuwafanya wane kipato cha chini wapumue kutokana na ule ugumu wa maisha jinsi ulivyo, na waweze kuendelea na shughuli zao pasipokuwa na tatizo lolote lile. Nikikumbuka kauli aliyosema mtu, watu wanafundishwa tabia nzuri lakini wanakwenda kuwa wezi. Lazima tupate watu wanaokwenda kutizama yote hayo kwa faida ya waliokuwa wengi ambao wako katika hali ya chini, hasa hawa wauza karanga, mihogo, sambusa, biashara ndogo ndogo, yani waishi wakiweza kudumu maisha yao kutokana na mipango madhubuti itakayowekwa na wale tutakaowachagua kipindi kikifika. Inaweza ikasaidia sana mtu kuacha lawama lawama ambazo si za msingi. Unajua, mtu unapokuwa huna kazi, huna cha kufanya na matatizo yanakuhemea, unaweza ukamtukana hata mtu asiyostahili kutukana, kwa sababu ni sawasawa na uko kwenye pipa la grease, kila unachoshika unateleza, kila unachofanya unateleza. Lakini kukiwa na miundo mbinu rafiki, elimu rafiki, inaweza ikamfanya mtu atoke sehemu A kwenda sehemu B. Inaweza ikapunguza mambo mengi katika safari ya maisha. Na lazima utambue, si watu wote wana uwezo wa kubuni kitu. Wengine hawana uwezo wa kubuni, wanalazimika wabuniwe na watu wengine. Kwa hiyo wakipata fursa ya kuwateua wale watu ambao kweli ukiwatizama kwenye sura yao unaona kabisa huyu ni mkweli, anaweza kwenda kusimama kutengeneza mazingira ya sisi tuliompeleka pale maisha yetu yawe mazuri. Ni vyema ukampa nafasi ili uone kitachoendelea.
Katika haya pia tunaona 4A9 ndiyo ambayo ina uwezo wa kuzalisha kinga mwili vizuri na mtu akawa katika hali iliyo nzuri. Kuna baadhi ya vyakula anashauriwa atumie mama mjamzito. Matumizi ya 4A9 kwa mama mjamzito yana mchango gani kwa yeye na mtoto?
Mimi nafikiri kwanza na watoto 9 ambao nimewapata kwa wazazi wao wakiwa ni wajawazito lakini wana HIV. Lakini watoto hao hawakupata HIV. Ni maelekezo mazuri na kutumia dawa ya 4A9. Imeleta tija ya kutosha katika maisha hayo. Na mama mjamzito ana hatari nyingi katika harakati zile za ujauzito mpaka pale anapojifungua. Na sio tu ana HIV, lakini kuna watu wanasumbuliwa na matatizo ya kutapika, pressure. Yani anakuwa katika ile hali, kwa kweli mama zetu wanapita katika kipindi kigumu sana wakiwa katika ile hali ya ujauzito. Na jambo kubwa lililoleta sifa kubwa kwenye 4A9 Ifakara na zile wilaya zingine, bonde lile la Kilombero, ni watu wajawazito waliokuwa na mimba wakiwa wana HIV wamepata nafuu na wamejifungua watoto ambao hawajaathirika.
Hata kama umakini unatakiwa wakati wa kujifungua mama na wakati wa kumnyonyesha, lakini asilimia kubwa nimeletewa watoto ambao hawana virusi, wanacheza na afya yao ziko vizuri baada ya mchakato wote ule wa mimba wa miezi miwili mitatu mpaka minne, na hatimaye kujifungua na afya inaendelea vizuri. Na haya ninayoyasema ninanukuu kwa yale tuliyopeleka YouTube. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda YouTube akatafuta hicho akaona na akasikia kile ambacho yule mtu amekipata baada ya namna hiyo. Kwa mfano, mimi nilikuwa sijui mbegu zinaotoa mafuta ya alizeti. Niliyajua Morogoro, wapi Ulanga Mahenge. Nilikaa, kaja mzee mmoja akaniletea zawadi gunia la mbegu zile za kukamua mafuta. Alisema mwanaye alikuwa na tabia za kama mnyama, hasikii, hasemi, anaungua, kila kitu anajishikia tu, na ameshahangaika naye sana kwenye kila hospitali, jawabu hakuna. Lakini aliposikia pale kwenye redio ile ya wilaya ya Kilombero, wilaya ya Ulanga Mahenge, akafuatilia dawa ile akatumia, mtoto wake sasa akawa ana utambuzi, na yeye akabeba gunia kuja kutupa kwa shukurani ile. Kwa hiyo unaona kwenye kila nyanda 4A9 inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kazi kubwa ni kubadilisha mtazamo wa wataalamu wetu waliopata bahati kupata mamlaka, waelewe asili yetu ina uwezo mkubwa wa kutatua matatizo yetu kuliko wanavyodhani na walivyofundishwa na wakufunzi wao. Naam.
Mtazamaji, unaweza kutufuatilia pia kupitia kurasa za Facebook kwa jina la Twahib Msigwa na Instagram pia 4A9 slash jawabu slash sahihi ama 0752 81 90 47. Tukizungumzia 4A9 inaimarisha kinga ya mwili kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa nini ulitizama kinga ya mwili peke yake? Kwa maana ya kwamba tunaona kuna baadhi ya dawa kwa ajili ya kuzalisha damu, kuna baadhi ya dawa kwa ajili ya kufanya kitu fulani mwilini. Kwa nini ulitizama kinga ya mwili pekee?
Kwanza ukisoma historia ya mwili na maelezo yanayotolewa na wataalamu mbalimbali, unaona njia pekee ni kuzalisha kinga mwilini. Na kuna mtaalamu mmoja, profesa mmoja, kwa mtazamo wake haamini kama dawa zitokanazo na miti zinaweza zikafanya vizuri katika swala la moyo. Lakini tunaweza kumuonesha, si kumjibu kwa maneno. Akienda kwenye YouTube atamuona mama aliyoathirika na moyo kwa sababu ya dawa fulani alizokuwa anatumia, na akawa kutoka hospitali kubwa iliyokuwepo Ifakara akiwa katika chumba cha maangali kwa magonjwa mahututi kwa kutumia msaada wa kupumua kwa tatizo la moyo wake. Lakini mama yule hadi leo naongea na wewe ni mzima na anafanya shughuli zake kwa kutumia dawa ya 4A9. Na mtu wa kwanza alioanzilisha biashara ya bodaboda au beskeli Ifakara alikuwa anasumbuliwa na tatizo la figo na akahangaika sehemu nyingi. Katumia 4A9, amekuwa mtu mzima, tukamrekodi na hali yake iko vizuri takriban miaka 4. Alikuwa anatembea daftari kuomba misaada Ifakara. Ndio muasisi wa beskeli na bodaboda katika kitongoji cha Ifakara. Lakini kuna mkufunzi wa AT ambao alipelekwa India, figo zilimgomea India wakashindwa. Masista wenzake kuambia ongea na Msigwa, na masista wale walinifuata mpaka hapa kuja kunipongeza. Mkufunzi wao alipona Mbingu pale kwenye chuo chao na anaendelea na kazi yake vizuri. Wao walikataa kupigwa picha, lakini walitoa maelezo ya mikono ya maandishi kuwa wamenufaika na wanaiongelea vizuri 4A9 na wakashauri 4A9 iendelee kupanuka. Hata nilipokuwa Mngeta, wale watu wa kanisa walisikia niko pale wakanifuata, wakaja kunishukuru, wakaambia bwana mkufunzi wetu kazi zinakwenda vizuri. Kwa hiyo kutokana na kumeshwa, yani kulishwa vitu, unaweza ukaamini vitu fulani havina ufumbuzi kwa sababu aliyokufundisha akakwambia hicho kitu hakifai na si kweli kwa mujibu wa sayansi ya sasa jinsi ilivyo. Unapoteza muda bure. Ni vizuri wataalamu waliokuwa ndani ya nchi wakapanua wigo. Ndio maana tunasema wakati wa utawala wa Ummy akiwa waziri wa afya, tumeona vikwazo vingi vikitatulika na hatimaye dawa zimetambulika rasmi kwa kusajiliwa.
Kwa maana tukiendelea mbele zaidi, kwa maana dawa hizi zikiwa hazina mipaka zilizosajiliwa, zikatumika ndani ya hospitali kutokana na miongozo itakayoandaliwa na ikatumika nje ya hospitali, watengeneza dawa watakuwa na uwezo mzuri wa kipato na kupanua wigo na kuisaidia Afrika, kwa sababu sisi katika Afrika Mashariki tumeongoza katika kipengele cha kusajili dawa za ndani, kuzitambua dawa za ndani. Sifikiri kama Uganda wanazo, wana taratibu hiyo, sifikiri kama Kenya na nchi zingine za Afrika Mashariki. Sisi tumepiga hatua katika jambo hilo. Kwa naamini kama tutapiga tena hatua mbele, tunaweza tukawa mfano wa kuigwa kwa kuzalisha dawa bora na madaktari wakapewa mwongozo wakazitumia dawa hizi ili mtu apate nafuu. Lazima ufahamu kitu kimoja. Mgonjwa anachotaka ni taafifu ya afya yake. Mgonjwa hataki huyu ndo mtaalamu au sio mtaalamu, kwa sababu akiwa mtaalamu kama hakupona, kwake yeye mtaalamu yule hana faida. Anakuwa na faida kwako kwa sababu umetatua tatizo lake lililokuwa linamsumbua katika safari ya maisha yake. Lakini kama umemtibu, wewe umetoka leo Marekani, umekuja umemtibu, hakupona, atasema nilitibiwa na bingwa kutoka Amerika lakini sikupona. Kwa maana hiyo haina faida kwake. Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na fahamu ya kwamba tuna dakika 30 pekee ndizo ambazo tutaweza kufahamisha yale ambayo yanakuwa yanatatiza ndani ya afya yako ama kile ambacho huenda kinakupa maswali mengi kila itwapo leo. Niko na TR Msigwa, mgunduzi wa 4A9. Tutarudi baada ya mapumziko. Nafasi nyingine ya kuendelea kujitambua, na ndicho tunachokifanya hivi sasa katika kipindi cha Jitambue, zikiwa dakika 15 zinazofuata ni za uchambuzi yakinifu kuhusiana na masuala ya maswali yale ambayo huenda ukawa unajiuliza. Niko na TR Msigwa, mgunduzi wa 4A9 ambayo ina kinga za kutosha kukupatia na kuongeza kinga mwili, bila kusahau utatuzi wa yale maradhi yaliyo sugu. Tumezungumza mengi sana na tumeshuhudia pia kwa kinywa chako ukisema kwamba kuna ugumu wake kuifanya 4A9 ianze kutumika katika upande wa hospitali ukilinganisha na dawa za magharibi kulingana na mfumo ambao tuliojiwekea. Uliwaza kuja kuitambulisha, kuifikisha 4A9 kwenye shirika la afya duniani?
Sasa kama kwetu hapa ndio tunaongea lugha moja, tunajuana, kuna tatizo hilo. Vipi kwenye taifa ambalo unaliona kabisa mwelekeo wake hauendani na mwelekeo wenu?
Tabia ya kubariki kwao.
Ni kweli na si lugha mbaya na bia kubaliki kwao. Labda tulichukulie kama ni chachu hiyo, lakini mtu hasa hukubalika katika maeneo ambayo yupo, ambayo anaeleweka. Lakini mi nafikiri kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati kwanza wa kueneza na kuthibitisha katika sehemu ambazo wewe upo. Itafikia wakati sasa wa kuthibitisha katika majirani zetu ambao ni nchi za Afrika Mashariki, na baada ya hapo ndio unaweza ukafikiria sasa kwenda mbele zaidi, kwa sababu Tanzania tu bado watu wa Kawe hawajaijua 4A9 vizuri, watu wa Mbagala hawajaijua 4A9 vizuri. Kwa hiyo tusikimbie sana nje ya Tanzania, hata kama lazima tuwe na njia mbili. Wakati tunajenga hoja ya mwisho kwenye mamlaka yetu, lazima tuanze kuomba kwenye mamlaka ya nchi zingine na tuwaoneshe ubora na faida ya 4A9 na tija itaweza kupatikana. Kwa hiyo nafikiri hilo linaweza likaleta mapinduzi na njia chanya katika mtazamo. Na lazima nikiri, na nishawahi kujibu kuwa matatizo ya Kenya si ya Watanzania. Matatizo ya Waganda au wa Zimbabwe au wa Namibia si wa Tanzania. Kwa hiyo huenda tukakubalika vizuri katika nchi jirani kuliko tunavyotarajia kubalika katika nchi ya ndani. Kwa hiyo ni lazima tulipe nafasi pana namna gani tunatoa dawa yetu nje ya mipaka yetu. Huenda tunaweza tukafanya kazi nzuri na tukakubalika zaidi kuliko ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tuendelee na sehemu zote mbili, tukiendelea kujenga hoja ndani, lakini tukiendelea kutafuta wigo nje.
Na niliwahi kuona bwana mkubwa fulani akithibitishiwa mtu anatengeneza viatu vizuri vya jeshi, lakini ndani mchakato wa kuvikubali inakuwa ni tatizo, lakini nje watu wanaviomba viendelee. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ni mzalendo, lakini unakwamishwa na watu wasiokuwa na mtazamo wa kizalendo ndani ya taifa lako kwa sababu zao binafsi ambazo kwa kweli hazina kichwa wala miguu katika kuelekea mapinduzi ya kiuchumi na viwanda na kadhalika.
Naam. Tunaona pia 4A9 hii imekwenda kutatua matatizo ya kiafya kwa 100%. Mtanzania wa leo hii anakwenda kujinasibu kwamba mimi afya yangu iko vizuri, na hata ambaye yuko nje ya Tanzania. Je, unawaza nini cha ziada pale endapo tutasema sasa swala la kinga ya mwili hili tumeliondoa? Unawaza mbali zaidi kwa hali ya sasa hivi kwamba nikishamaliza hili kuna mipango kwenye kuwaza kitu kingine?
Nikishamaliza hili nikiona linakwenda vizuri, maana nimeshalimaliza, kazi iliyokuwepo ni kuona linakwenda vizuri. Nikiona linakwenda vizuri, nitaingia kwenye swala la kinga. Swala la kinga, mtu asipate maambukizi ya magonjwa yote ya zina. Kwa mfano, unaweza ukaenda, usiendi mbali, nenda Sinza au nenda Kinondoni, makaburini kule. Kuna mabinti wazuri sana, wazuri, shepu zao, lugha zao, maumbile yao, lakini wanajiuza kutafuta kipato katika safari ya maisha yao. Ukikaa na dada wale, kuna dada wa aina tatu pale. Kuna dada ambaye kaishaumizwa sana kwenye mahusiano, kwa ameona sasa hakuna njia tena isipokuwa yeye kila mtu amgawie ili apate kile chake anachokusudia. Lakini kuna mtu anaona kaishahangaika kakosa njia, njia iliyobaki ni kuuza mwili wake. Hawa wako katika sehemu hatari sana ya maisha yao, kupata maambukizi mapya, kupata maradhi mbalimbali, kwa sababu hawana cha kufanya, na ukizungumza nao unapata mambo mengi sana ambayo kwa kweli sina lugha nzuri ya kuiongelea katika vyombo hivi, lakini kuna kila sababu ya kuziwia maambukizi kutokana na hali duni na mitazamo duni iliyokithiri katika baadhi ya nchi zetu hizi za Afrika. Acha hulka tu, na mazingira nayo sio rafiki. Mazingira sio rafiki. Kwa mfano niliona kwenye Facebook dada mmoja anaongea bila aibu, anasema wanaume wanawakopa, wana mikopo mingi ambayo hawailipi. Yaani wanaume hawawezi kukidhi haja kwa kiwango cha kutosha kwa wanawake. Na anaweza akaona hilo na ni mtu wake na akashindwa kulitatua, akaona njia pekee ni kutafuta mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukamhifadhi huyu, lakini ukatafuta ufumbuzi namna mtu mwingine kuimarika zaidi na kuendelea kufanya hicho ambacho anatarajia kuifanya kwa ufanisi na kwa tija iliyopana zaidi kwa faida ya maisha yake na maisha ya watu wengine.
Na katika hili pia TR Msigwa, ugunduzi ni jambo ambalo limekuchukua muda mrefu pia, kugundua dawa, kuanza kuitumia. Ushatueleza historia yake kidogo, mahali ambapo imepatikana. Yule mtu wa kwanza pia ambaye uliweza kumpatia ile dawa, ilikupa mwanya gani baada ya kumpa mtu wa kwanza dawa akapona? Ilikuchukua muda gani pia kufahamu sasa huyu mtu amepona na kuidhinisha dawa ile kwako wewe kwamba sasa hii ni rafiki kwa tatizo fulani?
Swali zuri sana, swali zuri. Mimi nilipata morale hasa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni pale nilipowathibitishia siku tatu inawezekana 4A9 kuongeza kinga 226 Muhimbili pale, na cheti chao nafikiri bado ninacho, zikaongezeka CD4 226. Pale niliona hii ni taa na ni mwanga mkubwa katika upande wa kuongeza kinga. Lakini nilivyokaa na Brigedia Rupogo hapa Magomeni, kuna hiyo hoteli iko Magomeni hapa Travertine, nafikiri pale tulikuwa tumekaa tumezungumza, akitoka zake Kinondoni akienda Mikocheni kwake, alinipigia tukae pale tuzungumze. Tulizungumza mambo mengi sana ambayo tulizungumza naye, lakini alisema yeye anaamini, na hata wakati anastaafu watu walioathirika waliandaa sherehe ya kumuaga, aliwaambia neno la maana sana. Aliambia TR Msigwa, mimi naamini tutachelewa kufika, lakini tutafika. Naomba usiondoke kwenye upande huu wa HIV kwa sababu unavyoona una uwezo mkubwa zaidi kuliko tunavyofikiria.
Mitazamo yetu itakupa changamoto, isikukatishe tamaa. Ndivyo unavyokomaa na unaweza ukapata jawabu zuri katika safari ya maisha. Moja ni usia wa Brigadier Lupogo. Lakini Lupogo wakati anastaafu aliwahi kusema, nami nimnukuu kidogo, anasema kabla hujaenda kula ARV, nendeni mkatafute dawa zingine na ambianeni, mkiona mmekwama ndio mkale ARV. Sasa ni mtu alikuwa na mtazamo mpana, na yeye alipigiwa simu, kwa mujibu alivyonieleza, alipigia simu na mzee Mkapa kumuomba aje aanzishe chombo hicho, na yeye akakubali, ndo akaanzisha chombo kile cha TACAIDS, kimeanzishwa na Brigadier Lupogo, na alikuwa ni mzungumzaji wangu mkubwa sana pamoja na Luteni Kanali Ndovi. Na Luteni Kanali Ndovi ndio mtu wa kwanza kunipa hela ya kupanda ndege ya kwanza kwenda katika nchi za nje, kwenda kuendeleza tafiti yangu namna gani naweza kubobea katika swala hili. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu kidogo, takriban miaka miwili mitatu, lakini nilipata mafanikio makubwa baada ya kuona majibu yanavyoendelea kuonekana. Na vipimo vilivyokuja hivi vya viral load na virus wale kuonekana wanaopoteza uasilia, ndio tulipata tija ya kutosha, na hatimaye tukaanza kusema bila hofu, na tuanza kuonesha ushahidi na tukaanza kuzungumza duniani kuwa tunaweza kufanya hivi, na majibu yakawa mazuri kwa mujibu wa vipimo vyao. Na tulivyoona tija inazidi siku hadi siku, tunazidi kujulikana na kuzidi kupata mafanikio mazuri, ndio tukaanza kupanua wigo sasa na kujiamini na kuona tunakwenda vyema.
Naam. Mtazamaji wa Jitambue, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, na ni vyema na ni jambo zuri kwa sababu naamini utakuwa umeweza kushiba kwa yale ambayo yalikuwa yanatatiza ndani ya kichwa chako ama yalikuwa ni giza katika kichwa chako kwenye yale ambayo ulikuwa uyafahamu. Jitambue imeweza kufahamisha na kuyajua yale yote yaliyokuwa yanatatiza. Unaweza kumtafuta TR Msigwa kwa ajili ya ufafanuzi zaidi kupitia akaunti yake ya Facebook, kumtafuta Twaribu Msigwa, ama Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Pia unaweza kumtafuta kupitia simu nambari 0752819047 au kufika maktaba ilipo ni Magomeni Usalama. Usisahau sana wewe ambaye uko nje ya nchi kuweza kuanza na alama ya kujumlisha kisha 255 alafu kaanza na 752. Mimi naitwa Shabani Kanute, nilikuwa na TR Msigwa. Tukutane wakati mwingine.